Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Lugha ambazo mtu zinamtoa hata katika Uislamu au zinamfutia amali zake nyingi za kheri alizofanya. Lugha watu wanaongea Waislamu, lakini wanaongea lugha chafu chafu. Mtume anamwambia funga sana sunna, weka tu mwenyewe ratiba yako, alimradi katika kila mwezi kuwe kuna siku hazipiti, haupiti mwezi mzima, hata iwe sio Ramadhani, katika kila mwezi kuna siku mwenyewe uteue, nitafunga siku fulani na siku fulani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Wa ba'd, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake kunijalia leo na wakati kama huu mtukufu wa baina al-maghrib wal isha nikawa katika Masjid Iqra, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, nikazungumza na ndugu zangu katika imani. Falillahi alhamdu wal minna. Mazungumzo yangu kwa leo mbele yenu watukufu wa Islam nitayatoa katika hadithi mashuhuri ambayo msimulizi wake ni sahaba maarufu, mtaalamu wa fiqhi Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Nimeamua tuipitie hii hadithi kwa pamoja, alafu tujifunze yale maudhui yaliyomo ndani yake. Hadithi yenyewe matini yake inasomeka kama ifuatavyo: An Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala, imesimuliwa na Muadh ibn Jabal radhi za Allah ziwe juu yake, amesema: qultu ya Rasul Allah dullani bi'amalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni anin nar. Muadh katoka mguu mosi mguu pili, akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Masjidun Nabawi Madina, akamwambia Mtume wa Allah, nimekuja kwako unielimishe amali yoyote. Kasema biamalin kwa nakira, kwa kumaanisha amali yoyote, hata iwe ngumu hata iwe kubwa, lakini unipe amali ambayo vyovyote iwavyo, japo ngumu, lengo langu kwa amali hiyo utakayonipa nikiifanya, yudkhiluni aljannata wa yubaiduni anin nar, amali ambayo itaniwezesha kuniingiza peponi na itanibaidisha na moto. Kabla sijaendelea na hadithi, hichi kipande cha mwanzo cha maneno kwa mtu mwenye kuzingatia kwa umakini kinatupa picha ya kwamba njia ya peponi sio rahisi, na hakuna njia ya mkato kwenda peponi, na hakuna anuani au alama ya mtu aliyepo duniani itakayokufahamisha kwamba huyu mtu wa peponi. Hakuna hivyo vitu, kwa sababu huyu ni sahaba. Muadh bin Jabal ni katika walioingia kwenye Uislamu katika umri wao wa ujana, baligh kabisa, Kakaa kwa Mtume kasoma mengi, mpaka Mtume akasema mwenye kutaka kujua fiqhi ya Uislamu asome kwa Muadh. Na bahati kijana huyu aliyeingia kwenye Uislamu mapema katika umri wake, pia ameiaga dunia mapema katika umri wake, kwa sababu amefariki akiwa ana umri wa miaka 33 tu, bado kijana. Lakini aliyojifunza ni mengi, juhudi yake katika kupigania dini ni kubwa. Uislamu umenufaika tangu wakati wa uhai wake mpaka leo na juhudi yake ya miaka michache aliyoishi Muadh bin Jabal. Kilichomsukuma Muadh bin Jabal aende kwa Mtume kumwambia, hebu nifahamishe amali moja ambayo ni mimi niishikilie hiyo, hata kama ngumu niambie, lakini nitakapoishikilia hiyo niwe na uhakika itaniwezesha kwenda peponi na itanibaidisha na njia ya kwenda motoni. Sijui mpaka hapo mmenifahamu. Tunajua ukiwa Muislamu na ukaupa Uislamu haki yake, we ni mtu wa peponi. Na Mtume alishasema, kawaambia hao masahaba, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu mimi wote wataingia peponi ila atakayekataa mwenyewe. Qila, pakasemwa, waman yaba ya Rasulallah, nani anakataa kwenda peponi ya Rasulallah? Qala, akasema, man atani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, yule mtu ambaye katika maisha yake atakuwa anatii ninavyoelekeza, huyo anaingia peponi, na yule atakayeniasi kwenye ninayoelekeza kakataa mwenyewe kwenda peponi. Sasa taa ni kutii aliyotaka Mtume utekeleze, na hawa wamelelewa katika malezi mazuri ya Mtume, hawakuwa waasi, ni masahaba waaminifu, walishiriki katika jihadi, wakafanya na juhudi ya kuelimisha watu na mambo mengi ya kijamii wakafanya kwa maslahi ya umma wa Kiislamu. Lakini mpaka anafika pahala anakwenda kuomba, hebu nijulishe amali itakayoniingiza peponi. Ni kwamba vikwazo vya kwenda peponi ni vingi na vinawakuta hata hao wanaonekanwa wasomi, maulamaa, kwa sababu Qur'ani yenyewe ukiizingatia vizuri inatupa picha ya kuonyesha kwamba wengine watakwenda motoni pamoja na kwamba ni maulamaa, wana wachuoni. Kwa mfano katika sura ya 7 kuna aya Allah amesema, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu shaytanu fakana min alghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath dhalika mathalu alladhina kadhabu biayatina faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun saa mathalan alqaumu alladhina kadhabu biayatina wa anfusahum kanu yazlimun. Aya tatu hizo zinatisha kwa mtu mwenye kuzingatia. Allah amemwambia mtume wake, wasomee watu wako habari ya msomi, mtaalamu, mwana wa chuoni, mcha Mungu. Ndio hiyo, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina. Muhammad, wasomee watu wako kwamba wasije wakafanya uzembe uzembe kama huu unaosimuliwa kwenye hii aya, wa kujivuna mtu akajiona mimi ni Muislamu, mimi mtu wa peponi. Halafu Muislamu aliyekirimiwa kidogo elimu, ufahamu katika dini, na mwenyewe akawa anajiona ni mwenye kutaabadi vizuri, anafanya ibada zake, hujikweza akawaona wengine wote hawafai, wote akawanyima njia ya peponi. Akamwambia fulani na fulani hawakubaliwi toba yao, fulani na fulani motoni moja kwa moja. Yani kwa sababu pale alipojiweka mwenyewe Akajipasisha mwenyewe, akaona wengine hawajafikia kama pale, hawako kama yeye, anawafutia kabisa njia ya peponi. Elimu yake inamfanya awe na kibri, alafu aseme maneno hayapendi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mwenyewe anajiona yuko sawa tu. Kwa hiyo mtume wetu akaambiwa asome visa kama hivi, wafuasi wake waumini wajifunze. Watlu alaihim naba alladhi, wasomee watu wako habari ya mtu ambaye atainahu ayatina, tumempa aya zetu. Bimaana alikuwa anakifahamu kitabu cha Allah, si mtu mpumbavu. Fansalakha minha, lakini akajivua nazo zile aya, hakuzitendea haki. Anazijua lakini hakuzitendea haki. Alipoacha kuzitendea haki aya za kitabu, faatba'ahu shaitanu, shaitani akamfuata huyu mtu msomi, mwanawachuoni, mcha Mungu. Na watu wa tarikhi wanasema huyu aliishi zama hizo za akina Nabii Musa, na alikuwa mtu mujabu dawa, akiomba dua yake kwa Allah inasikilizwa kwa ucha Mungu wake. Kakihifadhi kitabu, anafanya ibada sana, akiomba kwa Allah lolote, maombi yake yalikuwa yanakubaliwa. Si mtu mpumbavu. Ndo kapigiwa mfano, insalakha min ayati llahi, alijivua kwenye matumizi ya aya za Allah, akajiwacha bila ya kuzitumia aya. Faatba'ahu shaitanu, shaitani alipomuona yuko loose kama hivi akamfuata na ucha Mungu wake. Fakana minal ghawin, kwa hiyo mcha Mungu huyu hatimaye alipofuatwa na shaitani akawa ni katika watu waliopotea. Walau shi'na, na kama tungetaka, Allah anasema la rafa'nahu biha, tungemnyanyua daraja yake kwa kupitia zile zile aya zetu. Lakini aya aliziacha kwa kutaka matukufu ya dunia. Kama tungetaka hayo matukufu ya dunia tungempa kwa kupitia hizi hizi aya zetu pia. Lakini akina sisi, hata watoto wetu wakiwa na kichwa kizuri cha masomo, tunaambia usichukue masomo ya dini. Wewe unachukua masomo ya dini kwenye shule yako ya juu, atakuajiri nani maisha haya? Kuna watu wengi wanawatoa watoto wao kwenye vyuo vya dini, wanawapeleka Ulaya na kwengineko ambako shahada zao zinatambuliwa, watapata ajira nzuri. Kwa hiyo Allah anasema kama tutataka, huku huku kwenye aya zetu tunakunyanyua. Kwenye dini utapata dunia yako na dini pamoja, akhera yako pia inatengenea. Lakini mtu huona dunia akasema mimi nikienda kwenye dini dunia ninaikosa, na hayuko tayari kuikosa dunia, anaivamia dunia, dini akaitelekeza. Ndo alichofanya huyu bwana. Walau shi'na la rafa'nahu biha, kama tungetaka tungemnyanyua katika dunia yake kwenye hicho anachokitaka kwa kupitia hizi hizi aya zetu. Walakinahu, lakini mtu huyu hakutaka hivyo. Akhlada ila al-ardi, aling'ang'ania maendeleo ya dunia hii, ardhi hii. Anaona watu wana mijengo si ya kitoto, na yeye anataka aishi pazuri. Watu wana vitu vya gharama, na yeye anataka vitu vya gharama. Kwa hiyo akhlada ila al-ardi, bimaana akili yake ilikuwa inalenga yale mafanikio ya dunia walionayo watu wengine, na yeye apate. Fatabaa hawahu, kwa hiyo akaacha dini na aya zilivyokuwa zinaelekeza, akafuata matamanio yake. Si mnafahamu hiyo picha? Shehe mwana wa chuoni, mcha Mungu, lakini akili yake iliona dunia ina thamani, afanane na watu wenye dunia yao. Aya akaziwacha pembeni, ikawa ni sababu ya kuharibikiwa na dunia na akhera. Famathaluhu, mfano wa mtu huyu, kamathali lkalbi, ni kama mfano wa mbwa. Angalia mtu mwenye mwana wa chuoni na elimu yake, Allah amemfananisha na mbwa. Famathaluhu kamathali lkalbi, mfano wake ni kama mfano wa mbwa. Tabia ya mbwa, intahmil alaihi yalhath au tatrukuhu yalhath. Kama anakuja mbwa ukimkemea, ukimkurupusha, ulimi anatoa nje, Au we utulie, usimbughudhi, ulimi uko nje, hujui huyo ana njaa na kiu na nini, mbona anatoa ulimi nje? Kwa hiyo na huyu mtu mwenye imani na elimu ya dini akawa mlafi wa kupapatikia maendeleo ya dunia walionayo watu, Allah hufuta thamani ya elimu yake na akawa mwisho wake hauwi mzuri. Saa mathalan alqaumu alladhina kadhabu biayatina, ni mfano mbaya sana wa watu ambao tumewapa aya zetu lakini wanazikadhibisha. Aya inamuelekeza kulia, yeye anaenda kushoto, ndo takdhibi hiyo. Pita huku, anasema huko sio dili kwangu, hakuna manufaa. Napita huku wanakopita waliofanikiwa. Mafanikio yako wewe yako huku, anasema mimi siyaoni mafanikio huku, nafata kule ambako walikopita wenzangu wamefanikiwa. Dunia anaiona. Ni mfano mbaya sana wa watu ambao aya zetu zinazowaelekeza mambo wanazikadhibisha, hawazitendei haki, hawafuati maelekezo yake, hawakataziki na makatazo yake. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, Muhammad, wasimulie umati wako kisa hiki, labda kinaweza kikawapa mazingatio. Kwa hiyo huyu sahaba, aya kama hizi walikuwa wanazipita, ni nyingi mno. Kwa kunusuru wakati siwezi kuzinukuu zote au nyingi, lakini iko nyingine inapatikana katika suratu Al-Jathia. Allah anasema kwenye aya hii afaman, aya hiyo inasema hivi: afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di llah afala tadhakkarun. Ni aya nayo inatisha vile vile. Mtume anaambiwa na Mola wake, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, unamuona mtu ambaye kayafanya yale matamanio yake ya nafsi ndo Mungu wake. Nafsi ikamwambia, na wewe ikifika miaka 3 lazima uwe una nyumba ya ghorofa moja. Anaiabudu nafsi yake kwa kuitekelezea ilichotaka. Piga ua, wanasema watu wa mjini, lazima na yeye ajenge nyumba ya ghorofa moja. Nafsi inamwambia, mbona mwenzako yule mlisoma pamoja ana magari 8 sasa hivi, wewe hata moja huna. Mwenzako anatumia akili, yuko mjini hapa, fanya maarifa angalau na wewe uwe na gari 3 basi, japo za kudhulumu atafanya maarifa awe na gari. Lakini mwanzo wa historia yake katika maisha, kalelewa vyema Kiislamu, kasoma dini, anajua halali na haramu, anajua habari ya taa na maasia. Lakini akiwa huku mbele tena ukubwani, yeye anavamia mambo ya dunia kama walivyovamia watu wengine. Sasa Mtume anaambiwa na aina hii ya watu pia unao kwenye umati wako. Afaraaita man, hivi unamuona mtu ambaye ittakhadha ilahahu hawahu, kafanya Mungu kwake ni yale matamanio yake, ndo Mungu wake. Akimwamrisha anamtumikia, anamwabudu matamanio yake, anafanya kitu nafsi inapenda, wanasema watu wa mjini. Kwa hiyo anajiabudu mwenyewe kwa kufata ambacho nafsi yake inatamani. Huyu ni mtu ambaye pengine kakirimiwa elimu, kasoma elimu ya dini, lakini kwa sababu haiweki ile elimu mahala pake na haipi hadhi yake, anakuwa na tabia mbaya kama walizonazo watu wengine. Yeye nafasi ya kuwaambia hasa wenzake hivi unakosea hana. Pengine atawasifu, awapongeze na awasaidie kwenye mambo yao ya batil na dhulma, hali ya kuwa ni mtu mwenye elimu yake, anatafuta dunia na yeye huyu. Ittakhadha ilahahu hawahu, yeye kafanya Mungu wake ni yale matamanio yake ya nafsi. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah akamwacha aishi kwenye upotovu pamoja na kwamba ana elimu kasoma.
Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, halafu Allah akapiga muhuri wa ukosefu kwenye usikivu wake na moyo wake. Moyo wake hauzingatii kheri, masikio yake hayasikilizi kheri. Maneno kama haya, qala Allahu qala Rasul, hayasikilizi. Anawasikiliza watu wenye digirii za elimu na fani za dunia, anaona hawa ndo watu wa kuwafuata. Mwenyewe anajaji, haulai ahda min alladhina amanu sabila. Hawa japo makafiri wanaitwa makafiri, lakini wako vizuri, wameongoka kuliko hawa wanaoitwa waumini. Kwa hiyo ukiwa kwenye dini unaonekana maneno ya watu wa mjini, wewe fala tu, huna mpango, huna thamani. Lakini ukiwa mpiga dili, wewe unakuwa ndo mtu mwenye akili, wanakusifu watu, jamaa ana akili kweli kweli. Tangu kupewa ile nafasi mwaka mmoja na nusu tu, sasa hivi ana magari 8, nyumba 5 keshajenga na hivi, anasifiwa. Na wakiwemo wenye kumsifu ni hawa ambao Allah anawapigia mfano, si wapumbavu kwenye dini, lakini dini na wao pia hawaithamini. Macho wanayo hayaoni haki, nyoyo wanazo hazizingatii haki, masikio wanayo hayasikilizi haki. Wao wako kwenye batil tu. Wajaala ala basarihi ghishawa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah akapiga muhuri kwenye masikio yake na moyo wake. Wajaala ala basarihi ghishawa, akajalia na kwenye macho yake kama kuna pazia hivi linamzuia kuona mbele kwenye haki. Faman yahdihi min ba'dillah, mtu kama huyo ataongozwa na nani baada ya kuukataa muongozo wa Allah? Muongozo wa Allah upo, kapewa, kesha ukataa. Wapi pengine atakapopata hidaya? Nani mwengine atakayemuhidi mtu kama huyu baada ya kukataa hidaya ya Allah? Afala tadhakkarun, hivi nyinyi watu hamzingatii hizi aya? Kwa hiyo kwa kufupisha maneno na kwenda kwenye hadithi, Muadhi na wenzake walikuwa wanaona hasara wanayoipata watu katika dunia. Akili wanazo, dini wamesoma, wameishi na mtume wa Allah, sio kama sisi ambao tunasimuliwa tu habari zake. Lakini pia wako kati yao walikuwa wanafanya manyago, wanaharibu akhera yao kwa sababu ya dunia. Vitu kama hivi ndo vilivyomsukuma Muadhi, na hakuwa peke yake, wako wengi kama hawa. Bila shaka walikuwa wana discussion zao huku nje, hatimaye ndo wanapata cha kwenda kuulizia kwa mtume. Hatari ya mtu hata kama kasoma dini, hata kama anafanya ibada, hatari ya kupotea ni kubwa zaidi kuliko kupatia kwake. Ndio maana Muadhi akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, nimekuja, dullani biamalin, nielekeze kwenye amali yoyote ile japo ngumu, niichukulie tenda, niing'ang'anie, niifanyie kazi, amali ambayo yudkhiluni aljannata, itaniwezesha kuingia peponi, itaniingizisha peponi, wa yubaiduni ani nar, na itaniweka mbali na moto. Sikiliza jawabu ya Mtume baada ya kuombwa ombi hili na sahaba wake kijana. Qala, Mtume akasema, ya Muadhu, ewe Muadhu, saaltani an adhimin, kwa hakika umenitaka jambo kubwa mno, jambo unalolitaka ni kubwa. Wa innahu layasirun ala man yassarahu Allahu ta'ala alayhi, lakini pamoja na kwamba ni kubwa, ni jepesi kweli kweli kwa yule aliyerahisishiwa au aliyepesishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sikilizeni vizuri lugha ya Mtume hiyo. Muadhi, umekuja kunitaka au kuniomba au kuniuliza kuhusu jambo kubwa. Wengi linawashinda hili. Njia ya peponi imenyooka, iko wazi, haina obstructions, vikwazo, ila ina maudhi maudhi tu. Njia ya peponi kweli ina karaha. Shoti uiambie nafsi yako, we nafsi, ili jambo unalikataa, lakini mimi nitafanya kwa sababu hapa ndo nitakapopata radhi ya Mola wangu. We nafsi, unanielekeza huku kwenye jambo unalotamani, hilo mie sifanyi, kwa sababu nikifanya hilo ninapata ghadhabu kwa Mola wangu. Wewe mwenyewe ndo unatakiwa uielekeze nafsi yako, Sio uiabudu nafsi uitii inachotaka. Nafsi uifundishe, mbele yako uwe unacho cha kuangalia, hili halali, hili haramu, hiki kinatakiwa, hiki hakitakiwi, hichi nitampendezesha Mola wangu, hichi nitamuudhi Mola wangu. Nafsi inakupelekesha kwenye shari, izuie. Iambie nafsi, koma, usinipeleke huko, huko mie siendi, mimi ninakwenda huku usikokupenda wewe nafsi, lakini huku ndo nitapata radhi ya Mola wangu. Kwa hiyo Mtume amemwambia sahaba wake Muadh bin Jabal, sa'altani an azimin, umenitaka jambo kubwa mno, lakini pamoja na ukubwa wake, wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu ta'ala alayhi, jambo hili ni jepesi sana kwa yule ambaye kaepesishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kubwa lakini jepesi. Lugha iliyotumika ni kwamba jambo hili kubwa lakini jepesi, na linakuwa jepesi kwa yule aliyepesishiwa, aliyerahisishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukapiga mifano ya kimazingira, viko vitu ambavyo per volume ni vikubwa, lakini ukija kwenye mass na weight vinakuwa vyepesi. Sijui mnafahamu ujazo wa kipolo kimoja cha mchele kile cha kilo 50, kijazo tele mchele, kishindiliwe mchele, kinaweza ikafika kilo 50 mpaka 60, ndiyo eh? Lakini kipolo kile kile tumimine mchele, tushindilie usufi, volume ndo ile ile, lakini je, uzito wa kipolo kile ukishindiliwa usufi unafanana na uzito wa kipolo kile ukishindiliwa mchele? Kwa hiyo viko vitu vikubwa lakini vyepesi kama usufi na vitu vingine, mzigo wake unauona mkubwa. Watu huchukua vigari vikeri tu wakajaza mzigo wa chupa, inafungwa kwenye chandarua, imezidi kimo, imepanuka mpaka huku, lakini hata mzigo ule we mwenyewe unaweza ukajitwika, sio eh? Mkubwa mzigo lakini mwepesi. Kwa hiyo na hili jambo alilouliza huyu sahaba kaambiwa ni kubwa kwa wale wanaotishika na vimo, lakini ni jepesi kwa aliyerahisishiwa na Allah. Mbona kufanya mema, kuna watu wamelainishiwa, hasa nyoyo zao zinapenda kufanya yale mema, lakini yale yale ukimwamrisha mwingine inakuwa kama umemwambia apande mbinguni bila ya ngazi, si mnajua? Kwa hiyo kaambiwa Muadhi, unalouliza unalolitaka ni kubwa, ila linakuwa jepesi kwa aliyerahisishiwa na Allah. Kwa hiyo fanya connection zako vizuri na Allah akuepesishie jambo unalolitaka, litakuwa ni rahisi, japo kubwa, lakini kwako litakuwa ni rahisi. Tuko pamoja? Haya, naendelea na hadithi. Mtume kwa sababu kaja kuombwa au kaulizwa na mwanafunzi wake, akachukua nafasi yake kama mwalimu mzuri, akamkinaisha mwanafunzi kwenye anachoulizia. Akaanza sasa Mtume kumshushia vitu Muadh bin Jabal, akamwambia kama unataka uende peponi na usiende motoni, akamuhesabia mambo, taabudullaha wala tushiriku bihi shay'a. Kwanza ishi maisha ya ibada, wala usimshirikishe Allah unayemwabudu na chochote au na yoyote. Watuqimu sala, la pili dumisha swala, swali swala zako vizuri kwa wakati na utimize sharti na nguzo zake. Watutia zakata, tatu chuma sana mali za halali, lakini ukumbuke thamani ya mali unayomiliki, sharti zake za zaka zikitimia kama nisab na kupitiwa na haul, utolee zaka mali yako. Tutia zaka, maisha yako yawe hivyo. Nne, watasumu Ramadhana, katika miezi 12 ya mwaka tumefaradhishiwa mwezi mmoja kufunga, mwezi wa Ramadhani. Jitahidi ikifika Ramadhani, performance yako ya utekelezaji wa ibada ya funga iwe nzuri.
Funga vizuri Ramadhani yako. Na tano akamwambia watahujjul baita in istata'ta ilayhi sabila, jipange, ujiandae, dunduliza, ukusudie kufanya safari ya kwenda kwa hiji Maka pale utakapopata uwezo wa kufanya hivyo. Nikirudi nyuma kidogo, Muadhi kasemaje? Kaomba nini? Amalin, amali moja. Angalia jawabu, kapewa jambo moja, kapewa mangapi? Matano. Kwa lugha ya kifikhi, mambo haya matano aliyopewa ndio yanaitwa arkanul islami. Kama unataka uende peponi, jiangalie kwenye nguzo hizi, kwenye points hizi: shahada yako, sala, zaka, saumu na hija. Wakati wowote utakaokuwa unaishi hapa duniani, hata kama Allah atakupa miaka 5, lazima ujiseti vitu hivi uvitendee kazi yake, uvipe haki yake. Shahada yako, uishi maisha ya shahada, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tangu siku unapotamka hilo au wakati unapotamka hayo, kama uko kwenye swala au mahala pengine, ujicheki unayatendea kazi yake maneno hayo. Make la ilaha illallah, mimi ninakiri na ninatamka katika ulimwengu hapana yoyote wa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwa hiyo mimi sipaswi kumwabudu yoyote ila Allah. Suala la ibada ulielekeze kwa Allah peke yake, unatakiwa uwe unalijua hilo. Muhammadur Rasulullah, huyu Muhammad ingawaje ni binadamu kama sisi, lakini wadhifa wake aliyopewa kwetu ni mjumbe wa Allah, ndo kiongozi wa umma wa Uislamu. Kwa hiyo ili niabudu ibada zangu zikubaliwe, niabudu kwa elimu aliyofundisha huyu mjumbe wa Allah. Ukibuni design zako nyingine za ibada ukasema hizi bila shaka Allah mwenyewe atapenda, haikubaliwi. Lazima ufanye ibada zako kwa kupitia mafunzo ya mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo alotufundisha vipi kuishi maisha ya shahada, vipi kutekeleza swala na ziwe zimetimia, zimekamilika, zimependeza, vipi kufunga Ramadhani, vipi kutoa zaka, vipi kuhiji Maka. Yeye ndo mtaalamu, mwalimu aliyetufundisha hayo. Ukifanya kienyeji unavyotaka mwenyewe, ukikosea procedure, hayo utayafanya na yawe ni makosa, hayakubaliwi. Kwa hiyo kaomba moja, ndo maana akaambiwa unalolitaka ni kubwa, ila huwa ni jepesi kwa aliyepesishiwa na Allah. Kama unataka uende peponi na usende motoni, chunga Uislamu wako vizuri, mahala popote, wakati wowote, kwenye mazingira yoyote, wewe ubaki na Uislamu wako. Maana hizo nguzo tano za Uislamu kapewa. Sie tunaupa likizo Uislamu, tunakuwa nao mara moja moja, tena kwa ncha ncha. Mambo mengi tunayafanya nje ya utaratibu wa Uislamu. Kama ndoa, tunaoa, tunaozesha. Mtume kaoa, kaozesha, na ndiye aliyetufundisha ibada hii ya ndoa inafanywaje. Sote tunaharibu ndoa zetu na za watoto wetu, hatuzifanyi Kiislamu. Sijui kama mtakubaliana na mimi. Mtume katufundisha miamala ya kuuza, kununua, kukopa, kurejesha, dua ya kuingia chooni, dua ya kutoka, dua ya kulala, dua ya kuamka. Hakuna yote anayezingatia hivyo vitu, na ni vitu muhimu sana kwa maisha ya Muislamu. Vyote vinatupiliwa mbali, tunaenda na mazoea. Kwa hiyo kamwambia ulilolitaka ni kubwa, lakini linakuwa ni jepesi kwa aliyerahisishiwa na Allah. Taka urahisishiwe na Allah hili jambo ulifanye ili litimie hilo lengo lako, hiyo ndoto yako ya kwamba usiende motoni na uende peponi. Kapewa mambo matano. Halafu Mtume kwa sababu ni mwalimu mzuri, hakumuacha hapo tu mwanafunzi wake. Kala, baada ya kumwambia hayo ndo mambo ya ukiyafanya utaenda peponi na huendi motoni, akamwambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanafunzi wake, ala adulluka ala abwabil khair, njia ya kwenda peponi na ya kukutoa kwenda motoni ndo hiyo niliyokupa, mambo matano hayo ya cheki vizuri. Sasa hutaki nikufahamishe milango ya kheri? Ala adulluka ala abwabil khair Hutaki nikujulishe milango ya kheri? Abwab ni milango kama hii tunayoingilia msikitini. Huu unaitwa msikiti. Tumefahamiana? Sisi tuko ndani ya msikiti. Ye Muadhi yuko duniani, lakini anataka kwenda peponi. Sasa tukitoka huko kwetu tunakuja msikitini, ndo tumeingia msikitini kwa kupitia kwenye milango. Na yeye anataka akiondoka duniani akenda akhera aende peponi. Kwa hiyo ile milango ya kumpeleka huko anakokusudia peponi ndo anaolengwa kufundishwa. Sikaambiwa alilouliza ni kubwa. Sasa anapewa misingi ya kulimiliki ili jambo kubwa kwake liwe jepesi. Mtume akamuuliza, ala adulluka ala abwabil khair, je, hutaki nikufahamishe milango ya kheri? Kheri ni hilo ulilouliza la kwamba ukiondoka hapa uende peponi. Nikufahamishe milango gani upite mpaka ufikie huko unakotaka kutokezea? Qala, Muadhi akasema, qultu bala ya Rasulallah, nilimwambia nifahamishe ewe mtume wangu. Walikuwa wanapupa masahaba, na wakipewa kitu na mtume hawakidharau, wanakifanyia kazi. Kwa hiyo aliposema nifahamishe, mtume akamwambia, amma abwabul khairi, ama milango ya kheri ulioulizia ni mitatu. Ama abwabul khairi, ama milango ya kheri, wa kwanza fasaumu junnatun, fasaumu junnatun, jilazimishe kuwa unafunga. Katika yale matano ya mwanzo siimo watasumu Ramadhana, funga mwezi wa Ramadhani. Sasa haya ya pili ni sunna, ile ni faradhi. Kaambia kama unataka ule wepesi wa kupeleka peponi, fasaumu junnatun, jilazimishe kufunga funga hizi sunna, mbali na ile Ramadhani ya wajibu. Funga sunna katika kila mwaka au kila mwezi, kuna siku uwe unafunga, kwa sababu kufunga kuna muhifadhi mtu na mitelezo mitelezo, kufanya fanya makosa. Funga ni kinga, inakinga ile nafsi yako, moyo wako ambao ndio unaoshawishiwa na shaitani. Jipambe na funga hizi za sunna. Wengine wenye kujipenda, wale wenye lugha chafu, akimwona mwenzake hasa wanaume anafunga funga suna zake, anambia alikuwa kwenye siku zake huyo analipa Ramadhani, nyingine hakula. Maana anakwambia funga hizi za kike, maana ndo walikuwa wana dharura, sasa hivi wanalipalipa. Lugha ambazo mtu zinamtoa hata katika Uislamu au zinamfutia amali zake nyingi za kheri alizofanya. Lugha watu wanaongea Waislamu, lakini wanaongea lugha chafu chafu. Mtume anamwambia funga sana sunna, weka tu mwenyewe ratiba yako, alimradi katika kila mwezi kuwe kuna siku hazipiti, haupiti mwezi mzima, hata iwe sio Ramadhani. Katika kila mwezi kuna siku mwenyewe uteue, nitafunga siku fulani na siku fulani, angalau siku tatu kila mwezi, usipite mwezi mzima hukufunga. Kwa nini? Fasaumu junnatun, funga ni kinga ya kumhifadhi mu'min na mitelezo ya kwenda katika maasi au maovu. La pili katika hiyo abwabul khair akamwambia wasadaqatu, jilazimishe kutoa sadaka. Katika yale matano limo watu utie zaka, utoe zaka. Zaka ndo wajibu, lakini je, kuwa mwepesi wa kutoa sadaka. Hangaika kuchuma, chumo lako liwe la halali, usikubali kumiliki vitu vya haramu. Lakini katika kufanya fanya kazi kwako, ukishatoa matumizi ya lazima, kingine mwenyewe unasema hizi 50,000 naweka akiba. Katika hangaika yako yote umepata 100,000, tuseme 50,000 umeitia kwenye matumizi ya kawaida ya siku, chakula, nguo, sabuni na nini, dawa za walioumwa. 50 unasema hii naweka. Wengine wako wana uwezo kama huo, kila siku wanaweka 50,000. Wengine wanaweka kwa mamilioni, wana mabiashara makubwa makubwa ya kimataifa. Lakini mwingine anauza nyanya na mabiringani, anaweza angalau kusema kila siku mimi naweka 5,000 au 2,000. Ushanifahamu eh? Sasa kama unaweka 5,000 kila siku, basi inategemewa baada ya mwezi siku 30, 5,000 mara 30, si una angalau 150,000. Akiba hiyo imekaa, na matumizi ya kila siku yanaenda kama kawaida.
Siku nyingine Allah anakupa kingi zaidi ya hapo, siku nyingine kinapungua, lakini resho yako angalau kila siku una sevu 5,000 au mwingine 50,000, mwingine kila siku anaweka laki. Kuna siku inapatikana, siku nyingine inapungua. Hichi unachokiweka hiki, hakiba yako hii ni kitu chako cha halali kabisa, lakini mbali ya ile zaka ya mwaka kuja kujikagua kwenye ninachomiliki, napaswa nitoe zaka kiasi gani? Kabla ya kufika ule wakati wa zaka, kuwa mwepesi kutoatoa sadaka. Nazo milioni zangu 3 nimeziweka akiba na malengo nazo, lakini ikitokezea dharura, haja, unaweza ukachomoa 10,000 ukasema hii natoa sadaqatan lillahi. Au katika yale matumizi yako ya kila siku umechuma laki, 50,000 inaingia kwenye matumizi ya kawaida ya lazima, 50,000 naweka akiba. Ile 50,000 yako ya kuitia kwenye matumizi ya lazima, jalia hayo matumizi ya lazima na sadaka nayo iwemo. Ndo alichofundishwa. Toa zaka ya mwaka, lakini na kabla ya hiyo wakati wa zaka toa sana sadaka, kwa sababu fasadaqatu tutfi'u lkhati'ata kama yatfi'u lma'u nara. Mtu mwenye tabia ya kutoa sadaka, Allah huwa anamfutia sana makosa yake yale ya mara kwa mara, ile mitelezo midogo midogo, makosa ya ulimi na mambo mengine kama hayo, Allah anakusamehe kwa sababu ya kutoa kwako sadaka. Kwa fasadaqatu, ukiwa na tabia ya kutoa sadaka, sadaka zako hizi tutfi'ul khati'a, zinayazima yale makosa unayokosea mara kwa mara madogo madogo. Kama yatfi'ul ma'u nara, kama maji yanavyouzima moto. Unawaka moto, ukimwaga maji moto unazimika. Kwa hiyo na una makosa unakosea mara kwa mara, ukitoa sadaka makosa yale yanafutwa. Ni mlango katika milango ya kheri. Ukiwa na tabia ya kufunga sunna, kutoa sadaka za sunna za tatawu hizi, basi makosa yako yanafutika na saumu yako inakuwa ni kinga, inakuzuia na kuteleza teleza kijingajinga, mitego mitego ya shaitani mingi unaikwepa kwa sababu ya tabia ya kufunga. Na la tatu akamwambia, wa salatu rajuli fi jawfi llaili, katika milango ya kheri, salatu rajuli fi jawfi llaili ni sala anayoisali mtu wakati wa usiku mkubwa. Si tukienda hapa baada ya isha kulala, hata ile faradhi ya asubuhi hatuwahi takbiratul ihram ya imamu. Wengine ile amin ndo inamshtua, anaamka. Akiamka hapo, mwingine hawezi kuja hapa mpaka akoge, atafute maji akoge, anaikosa jamaa ya asubuhi. Watu wema walioishi na Mtume walikuwa wanaambiwa fadhila ya kuwahi takbiratul ihrami, hawamisi hata siku moja, swala zote wanawahi jamaa. Adhana inaadhiniwa, wamo msikitini, pakikimiwa wako tayari kwenye safu. Allahu akbar ya kwanza ya imamu, wako nyuma ya imamu. Wenzetu waliofahamu, sisi mambo kama haya wala hatuyapi uzito. Kwa hiyo yeye kauliza, jawabu aliyojibiwa imetiwa na vidoido kama hivi. Mambo matatu kaambiwa, haya ndio milango, ukipita katika milango hii utafika kwenye hiyo kheri uliyouliza. Ya kwanza asaumu, funga za suna, ni mlango katika milango ya kheri. Wasadaqatu, na sadaka ni mlango katika milango ya kheri. Wa salatu rajuli fi jawfi llaili, na sala anayoiswali mtu usiku. Sio ukitoka hapa tena tunalala tu fofofo kitandani mpaka tunaamka kwenda kuswali swala ya asubuhi tena kadha, ukifika jamaa imeisha. Usiwe hivyo kama unataka kwenda peponi. Hawa waliuliza na jawabu walizopewa walizifanyia kazi, waliishi hivyo. Halafu baada ya hapo Mtume hakumwacha, hajamaliza somo lake kwa mwanafunzi wake. Hadithi inaendelea. Qala, Mtume akasema baada ya hapo kumwambia Muadh, ala ukhbiruka ala ra'si al-amri wa amudihi wa dhirwati sanami. Sasa kuna mambo mengine nataka nikupe.
Hupendi nikutahabarishe, nikujulishe ala ra'sil amri, ili jambo uliloliulizia ili kichwa chake ni kipi? Hutaki nikupe kichwa chake? Wa amudihi, nikupe na nguzo yake ambayo jambo hili ndo limetegemea nguzo hiyo. Wa dhirwati sanamihi, nikupe na ustawi wake. Jambo ulilouliza linafikia ustawi wake kwa kipi? Vipi utalimudu? Nikupe sasa. Qala Muadhi akasema, qultu bala ya Rasulallah, nilimwambia hebu nijulishe ewe mtume wa Allah, hivyo vitu nahitaji, ndio maana nimekuja, nijulishe. Qala, mtume akasema, amma rasul amri, ama kichwa cha jambo uliloulizia. Jambo gani mnalikumbuka? Njia rahisi ya kwenda peponi na usiende motoni. Kichwa chake, hii lugha ni kama lugha ya mshabaha, inafananishwa na kiumbe aliyekuwa hai. Kiumbe hai anaweza akakatwa mguu akaishi, anaweza akakatwa miguu yote akaendelea kuishi, hafi kwa kukatwa miguu. Lakini hakuna kiumbe anayekatwa kichwa akaendelea kubaki hata kwa dakika mbili. Ni kweli si kweli? Kwa hiyo kichwa cha jambo hili alislamu ni Uislamu, na ndio maana akampa zile arkanul islami alkhamsa. Kwa hiyo maisha yako yote unayoishi wewe unaishi kwa kuukagua, kuuengaenga, kuulinda, kuutunza Uislamu wako, usije ukauharibu, usije ukajisilimua hata dakika moja. Sisi tunaishi baina baina. Mtu anaweza akaamka asubuhi Muislamu mu'min, lakini akapitiwa na jioni kisha kuwa kafir bila mwenyewe kujijua. Au anaweza akalala jioni ile kafir akaamka Muislamu. Zote ni hadithi hizo Mtume amesema. Kwa hiyo mtu anatakiwa siku atakapoamua mimi ni Muislamu, ule Uislamu wake autunze, auenzi, asije akautia dosari. Maana kukufuru ni maneno tu unaweza ukatamka yakakukufurisha, kama hii hadithi itakavyomalizia huko mwisho. Nisifanye haraka. Kwa hiyo ama rasul amri, ama kichwa cha jambo ulilouliza Muadh, alislamu ni Uislamu. Uislamu ndo kichwa chake. Uhifadhi, utunze, ulinde Uislamu wako. Jifaharishe wakati wote, mahala popote, mimi ni Muislamu, dini yangu hainiruhusu kwa hilo. Mimi ni Muislamu, hili unalolikataza siwezi kuacha. Kuna ndugu zetu Waislamu wanasoma katika vyuo vikuu, wanasumbuliwa kwa mavazi tu. Labda siku ya Ijumaa anaamua nikitoka chuo napita msikitini na swali Ijumaa kabisa. Anakutana na mwalimu, na mara nyingine cha kusikitisha zaidi, mwalimu Muislamu anamsumbua mwanafunzi Muislamu kwa mavazi. Anaambia sisi tuna code of dressing yetu hapa, hatupendi mavazi kama hayo mtuvalie chuoni. Mwalimu Muislamu alivyozaliwa na wazee wake, anataka uje pale umeukabia mkanda nje, kuja na kanzu kama hivi shule au chuoni, tena sio shule ya msingi, vyuo vikuu wengine yanawafika haya. Ambia mimi mambo haya sitaki, msinifanyie. Kwa hiyo kama wanafunzi wote wa chuoni wangekuwa ni Waislamu kweli, wangemwambia tu mwalimu kweli, hili sisi hatuwezi kuacha, kwa sababu ni mafunzo ya dini yetu. Mtume wetu kaagiza siku ya Ijumaa nguo zetu ziwe nyeupe na tuvae kanzu. Atakufukuzeni chuo kizima. Lakini wote wanamheshimu mwalimu, wanatekeleza agizo lake. Kama yule ambaye ana elimu yake, lakini atba'ahu shaitanu, kafuatwa na shaitani, huyu ni shaitani. Fakana min alghawin, unamsikiliza. Uenzi Uislamu wako mahala popote, na lazima uwe una hoja za kuutetea unapovunjiwa heshima. Nyote wanafunzi mlioko pale mna msimamo wenu, hoja mnazo. Kwa nini mshindwe kutoa hoja kulinda heshima katika heshima za dini yenu? Kwa hiyo rasul amri, Kichwa cha jambo ulilouliza alislam, Uislamu wako uenzi, ulinde, utetee mahala popote, mazingira yoyote, tetea dini yako, imani yako. Usije mtu akakuchezea kwenye imani ukaja ukaondoka hapo una zero. La pili akamwambia waamudihi, nguzo yake. Hili jambo uliloulizia hili limesimama kwenye nguzo madhubuti. Sasa nguzo yake as-sala, ni sala. Ili uende peponi usende motoni, chunga sana swala yako. Swala. Hata hadithi zipo nyingine nasema as-salatu imaduddin, swala ndo nguzo ya dini. Sikaambiwa Uislamu autunze. Sasa Uislamu unategemea swala, ndo nguzo yake. Faman aqamaha, anayesimamisha swala, faqad aqama din, kaisimamisha dini yake iko vizuri. Waman dayaaha, anayeinyongesha swala, anayeidhoofisha swala, faqad hadama din, kaibomoa dini yake yote. Kwa hiyo jambo ulilouliza la wepesi wa kwenda peponi na kukingwa na kwenda motoni linategemea swala. Swala. Na swala ndiyo ibada itakayokaguliwa mwanzo siku ya Kiyama, kabla ya amali nyingine zote. Inaanzwa mwanzo swala. Ikitengenea swala zinakubaliwa na amali nyingine, ikiharibika swala zinakataliwa zote nyingine. Awalu ma yuhasabu bihi alabdu min amalihi yauma alqiyamati salatuhu, amali ya mwanzo atakayokwenda kuhesabiwa nayo mja siku ya Kiyama katika amali alizofanya duniani, ya mwanzo inakaguliwa swala yake. Fa in wujidat salahat, ikikutikana swala nzuri imetengenea, qubilat wasairu amalihi, zitakubaliwa na amali zake nyingine. Wa in wujidat fasadat, swala ikikutikana imeharibika, mbovu mbaya, ruddat wasairu amalihi, amali zake nyingine zote zinakataliwa. Na hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nguzo ambayo jambo uliloulizia imeitegemea ni swala. Jicheki vizuri kwenye swala zako zote za faradhi na za sunna. Na la tatu, na hapo kampa mambo matatu matatu tu. Abwabil khairi kampa tatu, na hii kampa tatu. Rasuhu alislam, wa amuduhu as-sala, na mwisho dhirwatu sanamihi, ustawi wake unapatikanwa vipi? Mtu atajihakikishiaje kwamba kwa kiasi nilivyojitahidi uwezekano wa kwenda peponi ni mkubwa kuliko wa kwenda motoni? Ndo ustawi, climax. Aljihadu fi sabilillah, ustawi wa kujiridhisha baada ya kujipima watu kwamba sisi uwezekano wa kwenda peponi ni mkubwa, possibility ya kwenda sisi peponi ni kubwa. Wajicheki kwenye jihadi fi sabilillah, ile juhudi ya maksudi wanayoifanya wanajamii Waislamu ya kusaidia kuibakisha, kuilinda, kuihifadhi dini yao, ndo jihadi. Si kuchukua upanga peke yake mkapigana. Jihadi ina nyanja nyingi. Kwenye mitaa yetu alhamdulillah tuna madaris, watoto wetu wazazi wakishafikia umri fulani wanajua kusema, kutumwa dukani, anampeleka madrasa. Na ndiyo malezi ya wazazi wetu muda mwingi tulikotoka. Sijui mnanifahamu. Hiyo pia ni jihadi, kwa sababu ukiona vinaelea vimeundwa. Watoto wanajengwa, wanafundishwa maadili, adabu na mambo mengine kwa kupitia hayo masomo ya madrasa. Lakini sasa hivi panapigwa vita kwa nguvu suala hilo. Mtoto tangu nasari, ile elimu ya awali, anasoma shule, halafu na huyo anaambiwa kuna masomo ya ziada na tuition. Na kuna masomo ya ziada shuleni, halafu kuna na tuition nje ya saa za shule. Alimradi anyimike tu wakati wa kwenda madrasa. Hasa dini inapigwa vita kama hivi, itapatikanwa wapi jamii ya Kiislamu? Mazao yanayozaliwa ya hivi vita ni kwamba kwenye madrasa utasikia kuna kesi za ubakaji, Walimu wa madrasa, wale wanafunzi wao wa kike, kila mmoja na demu wake. Uislamu kweli unaruhusu hili swala au ruhusu? Huko zamani haikuweko hii. Mwalimu anakuwa ni kama mzazi wa mtoto, wale kama wanawe, na watoto wanamkinai mwalimu kama baba. Leo mwalimu haaminiki, anawaharibu watoto wa kiume na wa kike. Si nimefahamiana? Wanasimulia wenyewe walioko huko kwamba fulani mwanamme wake ni fulani katika maustazi, na fulani binti fulani mwanamme wake fulani, ustazi fulani mwanamke wake fulani. Watu wa dini wanasomesha dini, mahala pa dini yanafanyika mambo kama hayo. Utafikiwa ustawi kweli wa jamii ya watu wa kwenda peponi? Amali zenyewe ndo hizi. Akisoma aya inaambia wala takarabu zina, wala haitishi tena hiyo aya siku hizi. Kila mtu na demu wake, jamii inabomoka. Kwa hiyo ile ustawi wa jamii ya watu wa kwenda peponi umeondoka, kwa sababu jihadi hakuna. Hakuna juhudi yoyote inayofanyika kulinda maadili ya jamii yetu, kutengeneza tabia njema za watu. Maana huyu mtoto ndo anakuwa mtu mzima wa kesho. Jamii inayosifiwa kuwa ni njema ni kwa sababu ya ubora wa watu wake. Sasa ule ubora kwetu umefutika, haupo. Kwa hiyo mkiona jamii ya watu wanaosifikana kuwa ni watu wa kheri, wema, panafanyika juhudi ya kujenga yale maadili mpaka watu wakawa wana nidhamu, wanaheshimiana, wanaishi kama ndugu. Kama tuko mtaa wetu wa Nyarugusu hapa, mwana Nyarugusu yoyote, watu wa Nyarugusu wanaona ni ndugu zake, wazee wa Nyarugusu ni wazee wake, dada wa Nyarugusu ni dada zake, lazima awalinde na atetee heshima zao. Lakini ukitoka humo chochoroni unaona mambo ya ajabu ajabu. Watoto wa Kiislamu wanafanya mambo hayafanani na Uislamu. Juhudi imepotea. Kwa hiyo hapa hapahitaji juhudi ya kupigana kwa upanga uite ndo jihadi. Juhudi ni kwamba watu zamani walikuwa wana maadili mazuri, heshima ilikuwepo. Unatoka mwenyewe unasema niko tayari kuoa, unaenda kuposa binti, unajiridhisha huyu nitamkuta mwari. Na kweli na wazee walikuwa wanatoa zawadi zawadi, sijui anapewa vitu vya dhahabu. Kakaa akatunza heshima yake mpaka akapata mwenzake wa halali. Juhudi hiyo kwenye jamii zetu sasa hivi haipo. Tujikadirie sisi ni watu wa kwenda peponi kiurahisi? Hao waliolelewa na Mtume walifundishwa, walifinyangwa, walikuwa maadui wakati wa ujahilia, lakini kwenye Uislamu walikuwa ni ndugu wa kufiana uchungu, wanapendana, wanaheshimiana. Kwa hiyo ustawi wa watu wa kwenda peponi unaangaliwa hapa kwenye juhudi ya maadili ya imani yao na jinsi wanavyoishi kama ndugu. Hata Mtume aliwaambia maswahaba, kunu ibadallahi ikhwana, enyi waja wa Allah kuweni kama ndugu. Na mimi ni binadamu naweza nikafa, lakini hata kama nitakufa, la tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dukum unuqa ba'di, msije mkarejea kwenye ukafiri baada ya kufa mimi, mkarudi kwenye ujinga wenu ule wa kupigana wenyewe kwa wenyewe, baadhi yenu wanawaua wengine. Si hapa tunauana, hatuuani Waislamu sisi. Kwa hiyo tunauana, tunaziniana, tunaibiana. Kwa hiyo juhudi ya dini imetoweka, hapana jihadi. Possibility ya sisi watu sisi kwenda peponi inakuwa ni ndogo. Probability inaweza ikawa 5%. Tunaenda pamoja au nimewaacha njiani? Muadhi kauliza jambo la kumpeleka peponi asiende motoni, kaambiwa ni kubwa lakini jepesi kwa aliyerahisishiwa. Kafundishwa milango, akipita milango hiyo itampeleka huko anakokusudia. Kaambiwa kwanza afunge suna, atoe sana sadaka, na alafu aswali usiku. Matatu hayo kaambiwa ni milango ya kheri.
Sisi tujicheki, tunayo? Kama tunayo fahuwa almuradi, hatuna tujipambe na hizo sifa. Haya ni mafunzo kama alivyofunzwa yeye, na sisi tunafaidika na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa kuna kichwa cha hili jambo, halafu iko nguzo, jambo hili ndo imeitegemea hiyo nguzo. Akaambiwa na ustawi wake unafikiwaje? Mtafikiaje ustawi wa kujiridhisha tuko vizuri, uwezekano kwetu kwenda peponi ni mkubwa? Kwa hiyo kaambiwa rasul amri alislam, tukague Uislamu wetu na tuulinde, tuuendeleze. Amuduhu sala, yani tuwe makini kwenye sala, pakiadhiniwa watu wa eneo hili waje msikitini, sala zote zijae kama tunavyojaa alfajiri, kwa sababu ndo tumelala kwenye majumba yetu. Hizi za mchana sababu ipo, watu wanatoka wanaenda, mnaita kwenye mishemishe, lakini angalau magharibi isha, si usharudi nyumbani, basi iimarishwe misikiti, tujae na tuwe tunawahi takbiratul ihrami alula. Lakini hatuwezi kufikia huko kama hatujafanya juhudi ya dini, aljihadu fi sabilillah, kwa sababu dini ina maadui wa ndani na wa nje. Kama hatuna uwezo wa kudhibiti uharibifu unaofanywa na maadui, watatubomolea tu dini yetu, watatuvurugia tu maadili yetu, watatuondoshea heshima yetu na watatufelisha kwenye malengo yetu mengi. Lazima tujipange, tuwe makini, tuwe vizuri. Na mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia mwanafunzi wake Muadh, ala adulluka bimilaki dhalika kulli. Sasa kwa kumalizia somo letu, sikujulishi kitu ambacho kitakuwezesha kuyamiliki yote niliyokufundisha. Nishakwambia mengi, utaona kama yametawanyika, lakini kuna kitu kimoja nikikupa utaweza kuyamiliki, hayatokuponyoka, hutokosa fadhila zake. Yote hayo nilokuambia, utaki nikujulishe hicho kitu? Kwa hiyo yeye kasema bala ya Rasulullah, na sisi tunataka pia, au vipi? Tunataka kujua hicho kitu. Kamalizia Mtume, fa akhadha bilisanihi, alichukua ulimi wake Mtume. Kama mwalimu mzuri alikuwa na teaching skills kubwa sana, nzuri kweli. Akamwambia Muadhi, kufa alaika hadha, kufa alaika hadha, kufa alaika hadha, mara tatu. Maneno mengine au ilivyopokewa vingine, kamwambia amsik alaika hadha, amsik alaika hadha, amsik alaika hadha, dhibiti ulimi wako, dhibiti ulimi huu, dhibiti kiungo hichi. Mara tatu kamsisitiza. Muadhi ambaye ndo msimuliaji mwenyewe wa hiyo hadithi akashangaa, akasema qultu, aliponiambia hivyo na mimi nikasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, awama nahnu muadhabuna bima natakallamu bialsinatina, unamaanisha sisi tutakwenda kuadhibiwa kwa Allah kwa sababu ya maneno tu tunayotamka kwa ndimi zetu? Mtume akamwambia Muadhi, thakilatka ummuka ya Muadh, thakilatka ummuka ya Muadh. Situsi, hajamtukana, lakini ni neno maarufu la Kiarabu, wenyewe walikuwa wanalifahamu matumizi yake na maana yake. Thakilatka ummuka ya Muadh, yani mama yako yeye hapa hakupata mtoto, yeye anajisifu huko, nina mwanamume, nina mtoto wa kiume, nina hivi na hivi. Unasema maneno kama haya, watu wa mjini wanaweza kukwambia unaongea pumba, ndio eh? Uliza swali gani hili? Tena haikutegemewa swali hili kutoka kwa mtu kama weye. Mtume akamwambia, wa hal yakubu nasa ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, unafikiria kipi kitakachowaburuzisha watu kuwapeleka motoni wakiwa wanaburuzwa pua zao ziko chini kifudifudi? Unafikiri kipi kitakachowapelekesha watu wengi motoni kama si machumi ya ndimi zao? Ndimi Sisi kwa huko nje tunachonga sana. Watu wa mjini wanasema kuchonga. Naongea lugha na wale wenyewe wafahamu, ndio eh? Yaani kila wakati wewe unasema unasema unasema. Na Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mtu anayemwamini Allah na akajua kuna siku ya Kiyama, anapaswa adhibiti sana matumizi ya ulimi wake. Akisema aseme kheri, maneno yenye maana, yenye faida. Kama hanayo bora anyamaze kimya. Maneno yana gharama. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Allah aliyetuumbia ndimi anasema binadamu hatoi lafdhi ya kauli yoyote kinywani mwake isipokuwa imeandikwa. Sasa wewe porojo zako zote unazotoa za mchana na usiku, za mwahala nyeti kama sokoni, bandarini na kwengineko, lugha chafu unazotumia, unafikiri zitakusaidia? Na zote zimeandikwa, si unajivurugia mwenyewe? Sasa kaambiwa chunga ulimi, kwa sababu pamoja na kwamba kapewa darsa kubwa, kafundishwa mambo mengi, nguzo tano za Uislamu, shahada, swala, zaka na nini, shahada, swala, zaka, saumu na hija, zote hizo unaweza ukazibatilisha kwa mdomo tu. Kweli si kweli? Shahada ni matamshi unatamka, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kama ulikuwa kafiri ukisema maneno hayo kutoka moyoni, ndo unaambiwa ushakuwa Muislamu. Lakini na kutoka kujisilimua ni maneno tu unatamka, ushakuwa kafir. Yako maneno mabaya kutamka kwenye dini, akiyatamka Muislamu kesha kufuru. Lakini wewe unaweza ukayachukulia mepesi tu, tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kwa hiyo shahada inabatilika kwa ulimi, sala inabatilika kwa ulimi. Tukiwemo kwenye sala humu hamruhusiwi maneno ya nje. Siku moja tulikuweko huko nilikokuweko jela, tumeswali swala, imamu kakwama kwenye sura, kasoma aya fulani akawa hana uhakika nayo. Maamuma akamwambia ndio hivyo hivyo, endelea tu, tuko kwenye sala. Yani yale kasita anasubiri akumbushwe pale. Maamuma anaambia ndio hivyo hivyo ilivyo, ndio hivyo hivyo. Vituko. Sasa swala yake ishaharibika hapo, lakini mwenyewe ndo hajui, ndo anaona keshamkosoa imamu. Mnanifahamu vizuri? Kwa hiyo swala inaharibika kwa maneno. Kuna maneno hayatakiwi ndani ya swala, ukiyaleta hata kwa herufi moja isiyo na maana, swala inabatilika. Hamjasoma hayo kwenye fiqh? Harufu moja kama qi, sema qi ni neno lakini la harufu moja, lakini la maana. Unaambiwa ushazungumza kitu kisichohusiana na swala, swala ishabatilika. Kujikohoza kohoza kunaweza kukaleta harufu zinazo maana, ukawa ushavuruga swala yako, na wewe mwenyewe ukasema ndo imekwisha hiyo, imetoka. Ikirudi pancha, hurudii swala wala huleti sijida tisawi. Kwa hiyo swala inaharibika kwa maneno. Chunga ulimi, kutumia tumia ulimi. Zaka nayo vile vile inabatilika kwa maneno. Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Almanni ni maneno, masimbulizi. Wal adha, maudhi mengine yote ya kumfanyia yule uliyempa chako, yani hana raha tangu ulipompa kile chako. Wewe unaona ushatoa mwenyewe, umeita sadaka au umeita zaka, halafu inabatilika, Allah hakulipi kitu. Mdomo tu unakuvurugia thawabu za amali yako njema. Sijui kama tuko pamoja au nishakutupeni. Haya, saumu. Saumu nayo vile vile utajisabu umefunga, hujala, hujanywa, lakini unasema maneno ambayo saumu yako inabatilika, kama ya uongo, kumzulia mtu jambo ambalo hanalo, ambayo inaitwa ni kumshutumu. Dhulma kama hizi za kuvunja heshima ya mtu wakati wewe umefunga, funga inaenda na maji. Wewe mwenyewe unajihesabu umefunga, siku ya kwenda kupimwa funga yako mbovu, Haina thamani hata ya 0%, labda ni minus. Na hija hal kadhalika, Allah amesema alhaju ashhurun ma'lumatun faman faradha fihinna alhaja fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Jidal ni maneno. Ukenda kule ukaonyesha ujuzi wako, mkapeana hoja, haitakiwi kwenye ile ibada. Kwa hiyo utakuwa umepoteza gharama nyingi, mamilioni ya pesa, halafu unaambiwa hija yako haikukubaliwa. Hayo ndo nguzo ambayo ni faradhi. Hizo abwabul khairi alizopewa ndo hizo hizo, sadaka, siyamu na qiyamu laili, zote zinabatilika kwa ulimi. Ukisema maneno ya ovyo yanafuta mema yako mengine. Kama hivyo ulivyoambiwa ukitoa sadaka zitafuta maovu, basi kuna na maneno mengine yanafuta hayo mema. Ndo akaambiwa chunga sana matumizi ya ulimi, bora muda mwingi uwe na samt, unyamaze kimya. Kama huna maneno mazuri yenye manufaa, bora unyamaze kimya. Maneno yako ya ovyo ovyo ya kila wakati yanakuharibia, hata kama mwenyewe hujui, lakini yanakuharibia. Na alivyoambiwa rasul amri alislam, Uislamu ndo hivyo hivyo, unaweza ukaharibika kwa maneno, unaweza ukasema maneno ya kufru. Walisema watu huko wakati wa Mtume, wakaambiwa la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, msilete dharura hapa mkasema sisi hatukukusudia hivyo. Allah mwenyewe anaambia mshakufuru nyinyi baada ya imani yenu. Maneno, hawajafanya kitu kibaya kikubwa zaidi ya maneno, maneno maovu waliongea. Alafu anasema wayahlifuna billahi ma qalu walaqad qalu kalimata al-kufri. Wanaapa kwa jina la Allah mbele ya Mtume, wallahi hatukusema. Allah anaambia wallahi wamesema, na kwa maneno yao ndo wamekufuru baada ya imani yao. Sasa tusiwe werevu tukaona tunanogesha vijiwe kwa maneno, watu wanacheka, kumbe maneno mengine yanatuvurugia. Uislamu mali, tuutunze Uislamu wetu. Ndo alivyomalizia Mtume hivyo kwamba watu siku ya Kiyama watakwenda wameswali, wamehiji, wametoa zaka, lakini ataamrishwa malaika, kamateni huyu mburuzeni mpaka motoni, kwa sababu amali zao zote zilikuwa fake, zimeharibika kwa sababu ya maneno yao mabaya. Ala kulli hali, kwa kumalizia maneno yangu, adhana ndio ishasomwa, muda wa sala tayari. Tumeambiwa hapa kuna jengo letu la madrasa. Naam, kuna kiwanja ndo kinatakiwa kiwekwe jengo. Hilo jengo ni letu watu wa mtaa huu, na Allah hajatukirimu wengi kati yetu kipato kikubwa, lakini kwa sababu ni letu, tukaunganisha nguvu zetu tutaweza. Kwa mfano msikiti wetu kama idadi yetu tulivyo sasa hivi, tukajiwekea utaratibu, basi kila mtu kila siku alete shilingi 1000, kila siku 1000. Lakini wako wengine hicho kitakuwa ni kiwango kikubwa, lakini anamudu kuleta 500. Kwa hiyo wako watoleta 1000, wako watoleta 500, wako wengine wataleta 100. Lakini sote tukichangia hichi ambacho kila siku kidogo tunaweka hapa, baada ya muda fulani tutakuwa tuna kiasi kikubwa cha kuanzia jambo letu. Tukishakuwa tumeanza, muonekano umekuwa mzuri, inakuwa ni wepesi kutangaza kwa wenzetu wengine wa mbali wakatusaidia. Na wale wenye vingi vingi wakasema basi hapo palipobaki nitamalizia mimi. Wakati mwingine tunasadifia hata viongozi wetu kwa kipindi hichi. Hata rais akiona juhudi ya watu fulani wamefikia hapa wamekwama, anasema basi palipobaki nitamalizia mimi. Lakini nyinyi mshaanza, na sisi tunataka pepo. Tunataka pepo, eh? Kwa hiyo jambo ni letu, kwa maslahi ya jamii yetu ya hapa, watoto wetu na sisi wenyewe watu wazima, wanaume na wanawake, tuanze kufanya kitu. Hata huyo Mtume alipohamia Madina, Mtume maisha yake yote yeye hakuwa tajiri, alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini mambo ya jamii alikuwa huihamasisha jamii yenyewe ichangie. Kuna kipindi kipo kisima baina ya Maka na Madina, Kilikuwa kinategemewa sana na watu wa Madina, kiko karibu ya mji wa Madina. Walikuja makafiri wakataka kuwapa dhiki watu wa Madina, wakajua kwa kiasi kikubwa hichi kisima wanakitegemea, wakaja wakakitia uchafu wakakifukia. Mtume akapata taarifa kuna dhiki ya maji, kwa sababu wale jamaa maadui wamekuja wamekiharibu kisima. Hakukuwa na hazina wakati ule kwamba kuna tunayo baitul mali kiasi fulani cha fedha. Aliwatangazia watu msikitini kama hivi, akamwambia man hafara li ruma falahu aljanna, yoyote atakayesaidia kunifukulia kisima cha Ruma, ndo jina lake hicho kisima, atapata pepo. Na ahadi ya Mtume inakuwa ni kweli. Alitokea mtu mmoja tu akasema, mimi nitafanya hiyo kazi. Kisima kipo kimefukiwa, basi atafute watu wa kwenda kukifukua, halafu mpaka kifikie kule chini kisafishwe, watu waendelee kupata maji. Mtu mmoja alijitokeza akaenda akakifukua, akapata ahadi ya Mtume ya kwamba yeye ni mtu wa peponi, na Uthman ibn Affan. Na wakati mwingine wanakuja watu wa miji ya mbali huko, mabedui, watu wa shamba kutoka vijijini, wanakuja pale, Mtume anatoka machozi, nguo hawana, wanakuja nusu uchi, wamejizibaziba tu. Basi Mtume anatangaza ile hali kwa watu msikitini, jamani, nyinyi mko hapa mna neema, ndugu zenu wako kama hivi. Wanachangishana pale, mwenye robo kibaba ya tende, mwenye nini, mwenye nguo, mwenye pesa, kinapatikana kitu, linatatuliwa tatizo la watu wengi. Kwa hiyo mambo yetu ya Kiislamu huwa yanaenda hivyo. Mji ukisifiwa mji mzuri, basi uzuri wa mji ni uzuri wa watu wa mji. Kwa hiyo tukitaka sisi tusifiwe msikiti wetu mzuri, madrasa yetu nzuri, watoto wetu wanasoma vizuri, maadili walimu na wazazi wa hapa wazuri, maana yake nini? Hilo ni jambo linataka usimamizi wa watu wenyewe. Sisi ndo tuamue kijiji chetu tunataka kiwe na sifa hii na hii na hii. Halafu tunakaa watu wazima, vijana, watoto, wanaume na wanawake, tunapanga jamani, ili tufikie hapa tufanyeje? Michango yenu nini? Maazimio ya vikao vyetu ndio yanayofanyiwa kazi, tunatatua shida zetu. Kwa hiyo kwa maana hiyo sote tuliomo humu ndani msikitini tuchangie ujenzi wa madrasa yetu, na isiwe kwamba ndo leo tu, lakini tuweke utaratibu kwamba basi mimi kila siku fulani mara moja kwa wiki au kila siku ya wiki nitaweka 1000 kwa ajili ya sadaka yangu ya kuendelea. Hichi kitu kitadumu muda mrefu, watanufaika watu wengi. Manufaa yote yatakayopatikanwa, wewe kile kitu chako ulichochangia unakuwa ni mdau. Man yashfa shafa'atan hasanatan falahu nasibu minha. Mtu yote anayeshiriki kwenda kufanya jambo jema, kheri inayopatikana kwenye jambo lile, na yeye anakuwa ni mbia, ana hisa. Kwa hiyo vitu kama hivi, msikiti, madrasa, kisima, nini na nini, ndo vinaitwa sadaqatul jaria. Wekeza humu, utakwenda kufurahi kesho baada ya kuondoka hapa. Naona nimefahamika. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.